Wazee wangu, usipate ukakasi wala usipate nini, usiona ukakasi huo. MOTRA the Future anamshirikisha G Nako na mshikaji anaitwa Buda, track inaitwa Amantombazane. Usipate ukakasi kama nilivyokwambia, you hear me? Ukakasi hautakiwi kabisa kuwepo. Anyway, ni brand new track kutoka kwa MOTRA the Future and he's doing good, he's doing right. Ni kwamba siku hizi ukimkabidhi tu bwana G Nako Kola, sio tu siku hizi, yani since way back, yani ukimkabidhi tu kwamba bana, kwenye ngoma yangu piga chorus ama ishi na chorus, unajua kinachofuata kama ni noma, ni deadly zaidi. Sema sasa, hili neno la amantombazane ni neno la Kizulu ambalo linamaanisha beautiful ladies ama beautiful girls. Yeah, MOTRA the Future yuko hapa kwa sababu neno lenyewe ukilileta ukiwa kama uko serious sana unaweza ukajikuta tu unaongea vitu fulani mieyusho, eh? Yeah, sasa tumsikilize MOTRA the Future. Kaka, kuna washikaji zetu wako huko ndani by the way. Ili neno tutaweza kwendana nalo sawa? Alafu kama lina ukakasi hivi, ukakasi ni aje Motra?
Hiyo ngoma inaitwa Amantombazane. Amantombazane ni neno la Kizulu, maana yake ni beautiful girls kwa Kiingereza, kwa Kiswahili wasichana warembo. Kwa hiyo ngoma limeimbiwa warembo, hilo goma la kupati la watoto wazuri. Yeah, mimi naamini wataelewa tu kwa sababu wanatakiwa wajifunze huko duniani, sio kila lugha wanaoisikia inafanana na matusi kulingana na matamshi yetu ya kila siku ya Kiswahili, wakahisi ndo matusi hivyo, kama wenzako, kama sisi tunavyofikiri ndo wenzetu pia wanamaanisha. Wenzetu wanamaanisha kitu kingine kabisa, lakini sisi tunavyokuwa tunaisikia na sound matusi kwa sababu sisi tumezoea matusi. Kwanza tunapenda kutukana wabongo, na unajua hilo.
Ay, noma sana bana. Big up sana to Motra. Lakini Motra, tumekuzoea kwenye midondoko fulani vya hip hop and noma. Hii ina usasa, ina uklabenga fulani noma. Unaweza mtu ambaye kama uko serious anaweza kahisi labda hii sio hip hop. Kaka ni kaina gani ama hii ni aina gani ya muziki Motra?
Hii ni hip hop lakini classic, ni commercial, ni mziki wa club, wa kubang, mziki wa kuenjoy, mziki wa radio, mziki wa kusikilizwa. Yeah, nimefanya na G Nako, nimefanya na Buda. Hii ngoma kwa taarifa fupi tu, hii ngoma ilifanyika miaka kibao iliyopita, imefanyika mwaka 2017, tukihesabu mpaka leo ni miaka kibao imepita. So miaka zaidi ya 8 toka ngoma imerekodiwa. Lakini ni ngoma kali still, na hiyo ilikuwa ni demo tulirekodi kwa Mr. T-Touch. Imagine hiyo ni demo ya Mr. T-Touch ya mwaka 2017, ina sound hivyo mpaka leo. So ni noma kabisa. Lakini ile kwamba kwa sababu mimi na G Nako tuna nyimbo nyingi, tuna projects nyingi ziko ndani, tunaamua tu bana, hebu round hii tutoe hii imekaa sana, hebu tutoe. Kwa hiyo tuliamua round hii tutoe.